Wote waliokuwa duniani. Kwa nini usijione kwamba mimi ni wa thamani? Kwa nini ujifananishe? Kwa nini usijione kwamba wewe ni wa tofauti? Kwa nini? Kuna shida gani? Tatizo liko wapi? Yesu anawapa funguo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawapa nini? Anawapa funguo. Ina maana funguo mnayopewa maana yake ni kwa ajili ya kufungua, kwamba shida inapokukuta unamwambia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia nini? Yesu ndio atakayeshughulika na maisha yako. Hakuna mwingine anaweza kushughulika na maisha yako. Hao wengine ni wababaishi tu. Tena Yesu akawaita ni wezi na wanyang'anyi. Hao ni wezi tu, wakishavunja nyumba wanaondoka, wakiiba wanaondoka. Halafu wewe unabakia nyumba iko wazi, imeshaibiwa, unaanza kuhangaika wewe mwenyewe. Lakini Yesu akikamata ufunguo, hiyo nyumba ataifunga mpaka kwa wakati mkamilifu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Elimu tunayoipata inatuelimisha ili tujue kwamba sisi ni watu wa namna gani. Mungu amekusudiaje maisha yetu? Anataka tuwe watu wa namna gani? Mungu ametukusudia mambo mema mno kuliko vile tunavyofikiri na vile tunavyowaza. Usifikiri kusikia kwako hapa ni kwa bure. Sio kwa bure. Kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Na wenge, mwambie mwenzako acha mawenge. Tena mwambie acha mawenge wewe. Unajua ukisikia sauti ambayo hujawahi kuisikia, halafu inasema na wewe mambo matamu au mambo mazuri au mambo ulikuwa unayasikia, lakini yanapokuja kwako yanakuja kwa jinsi ya tofauti, lazima yale maneno uyatii. Hata sisi tumetii maneno ambayo ni ya kawaida, lakini yamekuja kwa njia nini? Ya tofauti. Unasema hata Mariamu nafikiria juu salamu, umebarikiwa, umejaa neema, salamu. Akasema salamu hii ni ya namna gani? Siku zote anasalimiwa, lakini salamu ile ilikuwa ya tofauti. Sema hii. Nasema siku zote anasalimiwa, lakini salamu ile ilikuwa ya nini? Lazima ujue salamu ya tofauti. Lazima ujue neno la tofauti. Lazima ujue kabisa kwamba mimi Mungu amenipendelea kwa sababu amenipa salamu ya tofauti. Siku zote nasikia neno, lakini neno hili ni la tofauti. Na ukiona kitu kina tofauti kwako, ujue kuna kitu kimebeba. Halafu hicho kilichobebwa sio cha mtu, ni cha kwako. Ndicho kilichotusaidia kwamba ilikuja salamu, lakini kumbe salamu hiyo na Yesu anazaliwa mwanangu. Nasema salamu hiyo na Yesu anafanyaje? Na Yesu anafanyaje? Na Yesu anazaliwaje? Lazima ujue neno hili ni la namna gani, salamu hii ni ya namna gani. Kumbe ndani ya salamu na Yesu yupo, ndani ya salamu na Yesu yupo, ndani ya neno na Yesu yupo, ndani ya kusikia na neno na Yesu yupo. Ina maana vile unavyosikia na Yesu yupo ndani yake, kwa sababu ndiye anayekuja kujidhihirisha. Salamu hii ni ya namna gani? Akaambiwa usiogope, na wewe usiogope, kuna kitu unataka kizaliwe. Mbona sisi kule kwetu mbona sijui mume? Lakini amesema vizuri. Mbona sijui mume? Akamwambia kinachozaliwa ni cha tofauti. Umebeba mkombozi. Wewe unajua kwamba umebeba mkombozi. Haleluya. Au mpaka uone labda imefutuka ndio ujue umebeba mkombozi. Hata kama kimenywea, lakini mkombozi amebeba. Sema amina. Maana mkombozi anabeba ndani ya nini? Ndani ya moyo. Sema amina. Yesu anazaliwa kwenye moyo wako, sio kwenye tumbo tena. Yesu amezaliwa. Maana umekiri na kinywa na moyo ukaamini. Yesu akazaliwa. Kwa hiyo kilichozaliwa ndani yako ni nini? Ni kitakatifu. Sababu gani? Nguvu za Mungu zimekufunika. Sema amina. Nguvu za Mungu zimefanyaje? Kwa sababu kinachozaliwa ni sasa. Sasa akizaliwa mtakatifu ndani yako, lakini wewe utakuwaje? Ndio Mungu sasa anasema ninapendezwa na watakatifu waliokuwa wapi? Kwa sababu mtakatifu amezaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Si unajua mtu akipelekwa wapi? Huwezi kujua kwamba ndio huyu kweli. Anakuwa mtu mwingine. Unasema sio huyu. Hata sisi tunapelekwa saluni, maana yake Mungu anafanyaje? Anatubadilisha. Tunatengenezwa. Si umemsikia kwa sababu ameimba? Amenitengeneza Baba. Malaika wa mbinguni wanasifu. Hata fikiria, hata malaika, ule ulikuwa ni ufunuo. Hata malaika na wenyewe wanashuhudia kwamba Yesu ni nani? Kwamba hata wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, sema amina. Yaani hata malaika wanashangaa, wanasema ayayayaya. Hata malaika wanashangaa. Nasema hata malaika wanashangaa. Unafikiri kwa nini malaika wanashangaa? Wanasema hata wewe umeokoka. Yaani na wenyewe wanafanyaje? Wanasema tulikuwa walevi kuliko wewe. Malaika wa mbinguni wanasifu. Watu wote tunaimba siye. Watu wote tunasifu kule. Malaika wa mbinguni wanasujudu. Hata na sisi hapa tunasifu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Malaika wa mbinguni wanaimba.
Wanaimba na kusifu
na kusujudu.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni.
Yesu ni Bwana.
Wanaimba na kusifu na kusujudu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Yohana Mbatizaji alitabiri.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wabishi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa waizi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Ukienda polisi watakwambia
Yesu ni Bwana.
Wewe ni nani hata upinge? Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Kaingia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Malaika wanaimba huko mbinguni.
Yesu ni Bwana.
Wanaimba na kusifu na kushukuru.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wachawi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wabishi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana. Haleluya! Shangilia Yesu, piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Unajua hii ni topu. Akasema hata malaika wanasema kwamba hata wewe umeokoka. Hata wewe umeokoka. Hata wewe. Hata akasema hakika Yesu ni nani? Ama hata huyo ameokoka, Yesu ni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuishie hapo, tumshukuru Mungu katika yote. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya nani? Lakini uondoke na hiyo kwamba usimpunguzie nini? Mtu asikupunguzie mwendo kabisa. Kwa sababu unajua kama malaika wanashangilia kwamba hata mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana. Wewe kumbuka tabia uliyokuwa nayo, alafu Yesu amekuokoa. Unasema Yesu ni Bwana. Kwa hiyo unaungana na malaika wapi? Kusema kwamba Yesu amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Mnataka mnyanyuke.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.